Okay, ni siku nyingine tena na ni wakati mwingine tena ambapo tunakutana kwenye session nyingine kuhusiana na financial markets. Lakini leo ambacho nataka tugusie ni kuhusiana na ukweli kuhusiana na masoko ya kifedha. Nataka tuangalie siri iliyoko nyuma ya masoko ya kifedha. Okay, therefore mimi ni Yleez, Yleez, ni mwandishi lakini pia ni presenter kwenye Academy of Science and Arts of Money.
Unachotakiwa ni kusubscribe. Utasubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele iliyoko pembeni. Ukibonyeza hiyo alama ya kengele itakuwa inakusaidia wewe kupata taarifa pale ambapo tunakuwa tunaposti video nyingine kuhusiana na presentation zetu. Kwa hivyo ili uwe wa kwanza, bonyeza hiyo alama ya kengele. Lakini pia ukisubscribe unaweza ukalike hii video kama unakuwa umeipenda, alafu kaweka na comment yako kuhusiana na nini ambacho umekiona. Kama unakuwa na swali au una ushauri wowote unaweza ukaweka hapo. Unaweza ukashare hii video ili iweze kumfikia na mwenzako ambaye bado hajaweza kuitazama, lakini unaamini kwamba itaweza kuja kumsaidia.
Kitu ambacho kinakuwa cha msingi sana kwenye masoko ya kifedha, kila mmoja anaweza kukiona kwa namna yake ya kipekee na kila mmoja anaweza kukushauri kwa namna yake ya kipekee, lakini ukweli utabaki kuwa pale pale kulingana na jinsi ambavyo masoko ya kifedha yanaweza kuwa yanafanya kazi, ambapo mwingine anaweza kasema katika kuweza kupata mafanikio katika masoko ya kifedha ni lazima uwe na vitu vitatu. Mtu anaweza kasema kitu cha kwanza katika kufanikiwa lazima kuwe na psychology. It is always a psychology of the market, kwamba lazima mtu awe na saikolojia ya namna ya kuweza kulimanage soko, kwamba hicho kinaweza kuwa ni kitu cha kwanza, lakini ni kulingana na jinsi huyo mtu anaweza akawa ameona nguvu ya saikolojia katika masoko. Lakini pia mtu mwingine anaweza kasema ili uweze kuwa successful, manake uweze kufanikiwa katika masoko ya kifedha, kitu kingine cha msingi it is what we call the trading system. Katika trading system manake tunaangalia mfumo wako ambao unautumia kuingia na kutoka sokoni. That is what we call the trading system, kwamba ni mfumo gani ambao unautumia katika kufanya biashara yako sokoni. Lakini na kitu kingine cha mwisho ambacho wengi wameweza kukizungumzia, it is all about the risk management. Riskmanagement imeonekana kwamba na yenyewe ni kitu kimojawapo cha msingi sana katika masoko ya kifedha. Kwa in most of cases huwa wanazungumzia vitu vitatu: the psychology, trading system pamoja na risk management. Lakini nafikiri kila mmoja ni kulingana na mtazamo wake, lakini ambacho huwa naweza kukiona mimi kinaweza kikawa pia kina mchango mkubwa katika success kwenye those we call the financial markets, huwa inakuwa ni what we call the knowledge. It is very important. Knowledge is very important. Uelewa wa soko, kujua the way ambavyo unaweza ukaingia na ukafanya biashara sokoni. Nafikiri knowledge pia yenyewe inaweza ikawa ni important. Kwa hiyo kuna mgawanyo, kila mmoja anaweza kaipa uzito psychology kwamba ichukue asilimia kubwa katika huu mzunguko. Mwingine anaweza kasema riskmanagement ichukue mzunguko mkubwa in any way around. Lakini kama ingekuwa ni kwa namna kama hiyo, basi mimi ningeweza kusema knowledge nayo inakuwa ina play role kubwa katika success in financial markets, whereby katika knowledge tunakuja kuona ni ile uelewa ambao mtu anakuwa nao, ni kwa namna gani ataingia katika financial market, ni kwa namna gani atafanya management ya ile pesa yake katika financial market. And always knowledge inaweza ikawa in some part ikawa na saikolojia ndani yake. Kwa trading system pamoja na riskmanagement vyote vinaweza vikaja kuishia kwenye knowledge. Kwa knowledge always inaweza ikawa ni kubwa kuliko those called the trading system na riskmanagement. Kwa within a knowledge, when you are seeking a knowledge about the financial market, manake ndani ya knowledge ambayo unakuwa unaitafuta lazima upate the trading system ndani yake, lakini lazima upate the riskmanagement ndani yake.
Or something like that. So what is important is watu wengi wanapokuwa wanaingia kwenye financial markets wanaingia wakiwa hawana knowledge ya kutosha. That's why inaonekana kwamba financial market is all about losing, kupoteza, kupoteza. Lakini sio kweli kwamba it is all about kupoteza. Ni kutokana na kwamba wengi wanaposikia financial market yapi na running this way, maybe forex or the cryptocurrency, anywhere around, mtu anaingia katika that marketing without having enough knowledge, ndio maana anaishia katika kupoteza. Kwa kitu cha msingi ambacho mimi naweza nikasema ambao ndio ni ukweli kuhusiana na financial market ni kuwa na uelewa wa kutosha, kuwa na elimu ya kutosha juu ya masoko ya kifedha ndio itakayokuwezesha kufanikiwa katika aina yoyote ya soko la kifedha ambalo unakuwa umeingia. Sasa katika knowledge, kitu kimoja kwa mfano ambacho naweza nikazungumzia, katika training, in most of cases wale mentors wengi wanaweza kawa na kutrain kwamba in financial markets, when we are in financial markets, maybe forex, kwa wanaweza kukwambia kwamba those currencies always huwa zina move katika different direction. Labda anakwambia okay, kuna those inaweza kawa maybe ina move downward, maybe in this way inaweza kawa ina move downward, manake this is the downtrend. Lakini as long as it is moving downward, inaweza ikafika at another point, inaweza ikachange ikaanza kwenda upward in any way around, inaweza ikabadilika ikaanza kwenda upward. Lakini kikubwa ni kwamba mtu anaelekezwa kwamba in forex, let's say, what are we doing is just we have to sell at resistance and to buy at the support. Kwa hicho ndio kinakuwa ni kitu ambacho mtu anakuwa anajua kwamba okay, we have to sell at resistance and to buy at support. Ndio kitu ambacho mtu anakuwa anakijua, lakini in reality unakuja kuona kuna kitu kiko nyuma, maybe mentor anakuwa amekificha au mentor anakuwa hajakijua, manake reality about those support and resistance areas, kwamba manake kunakuwa kuna ukweli kuhusiana na those what we call the support and resistance areas. Kwa wewe utakuwa unajua tu kwamba okay, now this area you have this zone, maybe you have this zone. Unaweza kusema kwamba now let's say this one, kwamba I have this zone, maybe this is my resistance zone, and I have this zone, this is my support zone. Kwamba unajua okay, now the principle is to buy at the support. This is the support, you buy at the support and then you sell at resistance. Kwamba that is your principle, buying at the support when it goes up, and then you will sell at resistance when it goes down. Sasa now tunakuja kuona now this is true that it is resistance, lakini huwezi kuwa na uhakika kwamba all the time price ikifika hapa lazima ishuke. Kwa sasa mwingine akishaambiwa hivyo atajua kwamba okay, I have identified this is the resistance, kwa atajua ikifika hapa price lazima ishuke, kwa atafika hapa then ana short. Kwa what happens, hajajua kwamba okay, we have breakouts, kwamba sometimes price may goes above. Sawa, lakini pia ndo kuna kitu cha msingi ambacho kinakuja kuwa hapo ni kwamba kuna some resistance and support huwa zinakuwa just in weak. They are weak support and weak resistance. Kwa mtu anakuwa hajajua kwamba we have weak support and weak resistance, lakini always akifika hapa na short, afa then ana find the prices goes up. Kwa price inaendelea ku rise up, kwa mtu anakuwa hajajua. Kwa all in all, mtu atakuwa na lose kutokana na kuwa na uelewa mdogo. That is the issues of knowledge. Anakuwa na knowledge ndogo, ndio itakayomfanya riskmanagement isiwe na maana kwake, trading system yake pia haielewi vizuri kwa sababu uelewa alionao unakuwa ni mdogo. That is all. Now, maybe I can show you one thing, and I want to give you one secret about the support and resistance. I want to give you one secret about support and resistance, and this secret is support and resistance areas. Support and resistance areas, they are relating with human psychology, because those are numbers. Hizo ni price ambazo zinakuwa ni namba, kwamba imefikia katika price ambayo ni namba fulani, na hapa imefikia katika price ambayo ni namba fulani, because ina relate with the human psychology, and the human psychology is on the whole numbers.
Saikolojia iko kwenye whole numbers. Kwa mfano, unaweza ukawa unaulizwa muda ni saa ngapi, alafu ikawa labda ni saa 6 na dakika 59. Always due to human psychology tunakuwa tuko nayo on numbers, hutaweza kusema saa 6 na dakika 59, utasema saa 7. Kwa all in all, katika pia marketing watu wengi wanapenda kuweka maybe stop loss and take profits katika those we call the whole numbers. Tunapoongelea whole numbers, basically consider those numbers with zeros, haziko katika fractions. Kwa katika chart yako utaona price ambayo inaishia na 0 0 and specifically kuanzia 002 na kuendelea. Always hizo ndo price ambazo saikolojia ya wengi inakuwa iko hapo. Therefore we can look on the chart after then tunaweza tuka understand something about this. Therefore, let us see my MT4. This is my MT4 na ina setups, nataka nipate ile ambayo iko plain, and therefore I can do maybe USD CAD. Now USD CAD nataka tuone those support and resistance in relation to whole numbers. Kwa unajua sehemu ambayo price inaweza imefika imecheza mara kadhaa, it is the area where there is support or resistance. Lakini unajua pia ikibreak na change na vitu vingine, all of this ni vitu ambavyo mtu unakuwa unajua. Kwa mfano, now we can see this zone, maybe this zone also well this zone, ambapo tunakuja kuona price imekuwa imecheza mara kadhaa. Now what is the secret behind this zone? Kwa nini zone nyingine inakuwa imecheza mara kadhaa afu ikapitiliza tu straight forward? Kwa nini isispend muda mwingi hapo? Na kwa nini ije spend muda mwingi katika eneo hili? Kwa the secret is with whole numbers. Kwa unaweza ukasema okay, ngoja roughly tuangalie these zones, kwamba tuone the value of this zone. Lazima itakuwa iko around the value where there is 0 0, kuna double zeros. Lazima ni price ambayo inakuwa ina double zeros mwishoni na kuendelea, ndipo ambapo price itaspend muda mwingi sana. Kwa roughly you can look this one, then here something like this one, it is 1.31300. Look now, this is 0 0 0 0. Kwa around this area with 0 0 itatengeneza a strong support or a strong resistance. Unaweza tukaiangalia hii hata kipindi cha nyuma, utakuja kuona ni sehemu ambayo price ilipoteza muda mwingi sana. Mfano this area, mstari ule ambao umetoka kule kwenye 0 0 ilipoteza muda mwingi mwingi sana. Inaweza ka break lakini bado ikarudi ikawa resisted at the same area. Kwa this is the secret of whole numbers on support and resistance. Kwa wewe umejifunza tu buying at support and selling at resistance, but you don't know the secret behind. Kwa hapa niko nawapa siri kuhusiana na support and resistance, na ziko siri za vitu vingi. Lakini it is not only this area, tunaweza tuka move this line above tukatafuta area nyingine. Mfano hapa kuna hapa ilikuwa imetumia muda mwingi kidogo na hapa ikaja ikatumia muda mwingi kidogo. Now what is the secret behind this region? Kwa unaweza tukatafuta something like this. Umeona tayari kuna 32 1.320005, something like that, ziko 002. Kwa those zeros, those whole numbers ndio zimeleta this secret. Umeona? Kwa something like that. Kwa hata pale unapokuwa unafanya according to support and resistance, please consider presence of 0 0 ili kupata the strong support and strong resistance. Support and resistance ambayo haiwezi kubreak kirahisi, that is 0 0 kuanzia 002 na kuendelea, lazima ziwe pale kwa zina give the whole numbers. Kwa hiyo itakupa uhalisia wa wewe kuweza kutrade bila kuweza kupoteza. Thank you for listening. That is all about, lakini tutaendelea kupeana vitu vingi kuhusiana na trading. Thank you.
Unachotakiwa ni kusubscribe. Utasubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele iliyoko pembeni. Ukibonyeza hiyo alama ya kengele itakuwa inakusaidia wewe kupata taarifa pale ambapo tunakuwa tunaposti video nyingine kuhusiana na presentation zetu. Kwa hivyo ili uwe wa kwanza, bonyeza hiyo alama ya kengele. Lakini pia ukisubscribe unaweza ukalike hii video kama unakuwa umeipenda, alafu kaweka na comment yako kuhusiana na nini ambacho umekiona. Kama unakuwa na swali au una ushauri wowote unaweza ukauweka hapo. Unaweza ukashare hii video ili iweze kumfikia na mwenzako ambaye bado hajaweza kuitazama, lakini unaamini kwamba itaweza kuja kumsaidia.